Doto Magari, kwanza hali yako vipi ndugu yangu?
Wewe hali yangu naiona, nabadilisha suti tu. Watoto wa mama Kizimkazi tunavyopendeza. Unauliza tena hali yangu vipi? Wewe ndo nikuuliza hali yako vipi?
Bana uko vizuri ndugu yangu. Mambo yako vizuri.
Sijui wewe unavyoona kwani niko vibaya hapa? Wewe unavyoona wewe suti ushamwona nao nani? Tangu asubuhi uamke. Maana nguo ziko nyingi. Wewe umetoka mbali sijui wapi, Buguruni sijui umetoka wapi. Ushabishana na mtu kavaa kama hivi. Zidi watoto wa mama Kizimkazi tu upande wa kule. Na hapa ipo.
Bwana, nani kasimamia mchongo mzima huu?
Ah, huyu jamaa hatari sana. Hatari sana, yuko nani hapo Sinza. Hatari sana huyu mtu. Sitaki kusema sana kwa sababu kumtangaza sitaki.
Ape.
Sio wenyewe tunajijua. Yaani huyu Mr. Pop sio kama anajitangaza. Inabidi ajitangaze kwa vile vitu anavyovifanya huyu Mr. Pop. Sawa? Ni bingwa kutengeneza suti afu ndani ya siku mbili. Ukipeleka leo oda kesho jioni njoo chukue suti. Sasa huyu mtu si hatari kabisa. Huyu hana shobo sio eti nilimshonea nani, mambo haya atakagi Mr. Pop. Yeye akikushonea suti wewe ndio utaenda kumueleza mwenzio.
Bwana tupe mashavu Isa Tambu. Bwana gari gani ambazo sasa hivi zinatoka sana hapa?
Hizi Mazda. Hizi Mazda na juzi tajiri kanunua hii tunauza milioni 85. Hii hapa. Tumechukua chassis number na tunauza milioni 85 hii hapa. Ndio biashara za mjini sasa hivi ni marenji, Mazda hizi hapa new model CX hii hapa diesel. Ndio biashara zinazotoka sasa hivi. Kwa sisi wafanya biashara uza magari ma influencer. Unajua kuna watu wameingilia biashara magari, wana posti posti uongo, sijui ukanunua, sijui sisi hatunaga hivyo.
Ndio.
Sisi mtu akija kanunua na unaona marundo. Sawa? Kwa hiyo sisi ndo wakali na sisi ndo mabingwa hizi kazi na sisi ndo wabunifu. Hao wengine unaona watu wanashoboka tukutafuta majina kwenye viofisi vyao kama vya dambu. Sisi ndo mainfluencer, dunia inatutambua. Watoto wa kimama Kizimkazi.
Kwa sasa hivi mwaruhusu watu waje na fundi.
Usini bwana tutagombana. Mimi magari yangu yote hasa gari la milioni 400 unamuita fundi. Wewe una akili. Wewe gari la milioni 400 unamuita fundi.
Atakuwa ana hela huyo.
Utakuwa na hela unaita masiala, mazoea umezidisha fundi. Lazima nikutie ndani. Doto Magari influence.
Bwana Doto, turudi kwenye na ipo.
Na hapa ipo. Ipo hapa. Sasa suti hizi nakosaje wewe? Wewe umerogwa nini? Thamani ya suti lazima achana nao vitu hivyo vionyeshwe.
Waoneshe waone.
Na mheshimu mama Kizimkazi. Hii haionyeshwi onyeshwi ovyo. Ukiwa jangili utaiona. Jichanganye ugeuke jangili kama hujaiona.
Bwana Doto, kuna taarifa ambayo ina trend sasa hivi mjini. Bwana Harmonize amechukua tuzo zake tatu kutoka huko majuu na kuzileta Tanzania, anazileta hapa nchini.
USA huko.
Unafikiri anasema kwamba ni mara ya kwanza msanii mmoja kuchukua Tanzania, kuchukua tuzo zote hizo katika majukwaa ya kimataifa?
Usinigombanishe na wasanii. Usinigombanishe na wasanii.
Wewe kama mdau.
Mimi nipo na mdogo wangu Rayvanny. Niulize habari za Rayvanny, usiniulize habari za Harmonize. Kama ulimuona sawa, kashinda vitu vya kawaida kwenye jamii. Sikawakilisha Tanzania, wase unachukia.
Tumefurahi, tunataka kujua kama wewe si mdau wa nini wa burudani ambaye umekuwa ukihype mambo mbalimbali ya muziki.
Bwana, hebu eleza ulichokifuata hapa, sawa? Mimi nieleze habari za Rayvanny. Usinigombanishe, usinikoseshe riziki. Sawa? Usinikoseshe riziki. Mimi mkubwa ujue.
Kwa bado hajafikia tuzo ya Rayvanny ambayo alichukua ya BET, ambayo ndio tuzo ambayo ya heshima kubwa sana ile.
Sasa unaona wimbo wetu umepita. Si umeona? Sasa huyo ndo wa kuniuliza. Huyo ndo kaheshimisha nchi na kaiwakilisha nchi. Hata wasanii wenu wakubwa hawajai kufika BT. Ndio ujue yule mtoto ana nyota.
Hatari.
Tetema, mama tetema, tetema. Mwache mdogo wangu kawa bilionea. Na yule sasa hivi ndo atakuwa yeye ndo bingwa duniani Afrika Mashariki na Kati, yule pale.
Rayvanny.
Huyo ndo sasa ndo wa kumsimulia. Usifanye mchezo, huyo ndo kaifanya nchi imechangamka imejulikana Ulaya. Nani? Wewe mwenyewe unajua mambo nani kafika huko? Mwache mwanezo.
Bwana Doto, bwana watoto hawakujua Rayvanny sasa hivi project zake ambazo kwa akiziachia, wewe umekuwa ukisupport sana kazi zake. Labda tuambie vitu gani ambavyo umeshazungumza na Rayvanny ambaye anategemea labda
Tuna vitu vingi tunazungumza na tuna vitu vingi na tuna ngoma nyingi za kutoa. Sawa? Mwakani. Tusubirini mwakani muone. Mwaka tushaumaliza huu. Angalieni mwakani tunafanya jambo gani kubwa. Sawa? Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi kuongea kwa sababu mtoto anaweza, ni brandi kubwa na dunia inamtambua. Na watu wanasubiri waone Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo hatuna maneno maneno.
Kuna baadhi ya comment ambayo alitoa Baba Levo kuhusiana na industry ya burudani, akasema kwamba sasa hivi yeye ndo maybe ndo mtu ambaye ana mafanikio.
Usinitajie mtu mjinga mapua huyo bwana. Ana mafanikio gani sasa? Hem, kwanza ukija hapo usinitajie watu kama hao.
Anasema
Fuata ulichokifuata, sawa? Yaani utanichefua, kwanza ushanichefua. Unanitajia mtu duniani anaongoza kwa uongo.
Lakini amekuwa na endorsement mbalimbali za makampuni.
Ipi? Hata maisha yangu hayafikii. Yeye angekuwa na hili hapa angeliposti mwaka mzima. Kaninunulia tajiri ili hapa tumenunua juzi Isa na natembelea mimi. Na hujaniona kuniposti wala sio nimesema kaninunulia tajiri yangu Isa. Na ndio kwanza tunaliuza, tulitaka hata likae hapa. Linaziba nafasi. Ndio ujue sisi mainfluencer afu sisi ndio wadau wakubwa. Hili hapa dude. Hela kibao mabilioni ya hela hili hapa. Dude hili hapa hili.
Ili hapa dude tunalichezea. Yeye angiruka hadi juu na tumbo lake kama kachara embe. Kuonyesha watu wanajizalilisha. Mtu una familia watoto wa kike unaonyesha mtumbo wako wa nini? Wewe una akili na mapua yako kadonge la sabuni. Usinielezee mtu mjinga kama yule. Ili hapa dude na tunaliuza linaondoka leo leo. Silitaki hata likae. Ndio ujue sio afya. Lakini yeye angiruka juu angilipeleka kwa Diki Sound kuleta uongo. Na yule mkinga alokuwa muongo mfupi kaa kiazi yule Diki. Sitaki watu wajinga hao.
Bwana Doto, umefanikiwa sana kwenye hii industry ya magari, umefanikiwa sana, wanasema unapiga sana hela mtonyo, matajiri wanakutafuta.
Usinitajie kabisa. Na ndio biashara zangu, kwa sababu mimi wadau wengi wananifahamu tangu napiga debe pale Manyanya Kariakoo. Basi liko moja Mwananyamala station linaitwa Uchungu wa Nini mzee Munija. Sawa, sisi ndo wazawa. Enzi hizo hata wapo wenye mapua hao. Hivi enzi za nani analijua Karusi hapa? Nani analijua Karusi hapa? Wewe unalijua Karusi? Nyinyi waandishi wa habari, nyinyi wote wadogo miaka 20 25. Enzi ya Karusi hata bado wazazi wenu hawajafikiria kukua kukupateni nyinyi. Hebu muulize hata huyo mapua, hata huyo mwenzie. Nani analijua Karusi hapa? Karusi mnalijua nyinyi? Ndio basi lilikuwa la ugawaji la CCM. La mama Kizimkazi enzi hizo, basi la serikali moja Karusi. Refu kama mjusi. Likienda saizi mpaka jioni ndio unalisubiri unarudi.
Sio UDA hilo.
Una UDA bado kuna Karusi na UDA. Wewe mwenyewe umehadisiwa mlitaja hilo UDA. Kuna Karusi kwanza lilianza, afu ndo likaja UDA. Kama basi yenu sasa hivi mwendo kasi. Alikuwepo yo mapua wenu enzi hizo.
Kwa unasema kama ni mtoto wa mjini zaidi yao.
Mzawa, ndio maana mimi matajiri wengi wananifahamu. Matajiri kabla hata jana maofisi posta, mimi ndo napiga debe na hapakiza gari. Mpaka nao wanakuwa vipemi, wanakuwa na maofisi, wanaajiri watu kama nyinyi wenye vichogo.
Bwana Doto, Doto bwana umetisha, umetisha.
Usinishike, usinishike.
Hiyo tunaambia haishikwi, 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 haishikwi.
Kwanza sogezeni maiki zenu, mnakutana na watu wenye mapua huko. Mimi na madokta 9 na wanasheria 7 wa serikali.
Haya, haya, haya.
Naangaliwa masaa 24.
Bwana Doto.
Mimi hata nipate ajali siongei, anakuja mwanasheria wangu.
Juzi kati hapa best yako mmoja kati ya watu ambao unawafuatilia Nandy alifanya unasema party ambayo imebamba kweli kweli.
Birthday party kwenye ndege.
Sijui kama ulifuatilia ile.
Nawapenda wadogo zangu wote, Nandy mjukuu wangu, Bernice ndo mdogo wangu nimemlea tangu enzi za simu. Sawa, zile tonga pepeta za kufunga kwenye kamba hapa. Tunauziana, tunapola pola, mdogo wangu nampenda. Wale nawapenda, tena msiwasemee vibaya. Wale wana hela wacheni wale hela zao. Ndio maisha yanayotakiwa. Mtu jisikie unachotaka kufanya. Au mikanusha nini? Kuona kwenye bahari anampa mwenzie denda. Si mzazi mwenzie yule. Waacheni wale wote bado wadogo, waacheni wale hela za dunia.
Wanasema uzungu uzungu mwingi sana.
Waache watoto wa mama Kizimkazi wale, na hapa ipo. Waache watoto wa mama wale.
Imetulia hapo pembeni.
Watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan au Mama Kizimkazi ndo watoto wake. Kwa hiyo waacheni watoto wale la. Waacheni, wamepata tabu kwenye maisha mpaka wamekuja kufukua mabilionea. Na katika harusi yao hamna mtoto aloweza. Wale ndio wamepata hela nyingi. Harusi yao Nandy na mdogo wangu Bernice. Wamepata hela. Sio na matajiri wote waliipenda harusi, walijitokeza, kila mtu alitoa uwezo wake. Na hakuna msanii yote anaweza kufikia. Labda Rayvanny akiakuwa mara 4 labda.
Bwana Doto, Nandy watu wanajiuliza kwa nini Nandy umekuwa pembeni naye sana na umekuwa ukimsupport sana.
Mwanangu sana ana shida, muda tu tunapishana. Si uko bize binti yangu Nandy, yuko bize na shughuli zake za mjini, makazi hivi. Mume wake sina kutana naye kila siku Bernice, unione anakuja hadi ofisini tunapiga maklipu. Sasa kwa nikimwona mume ndo kama nimemuona Nandy. Sababu hela inayotoka kwa Bernice ndo kama imetoka kwa Nandy. Sababu nyie ni wambea, nyie vichogo. Nikuelezeni. Yaani hela ikitoka kwa Bernice mdogo wangu ndo kama imetoka kwa Nandy. Kwa hiyo sina budi ya kuona na mkewe, naonana na baba.
Kampuni pale pale tu.
Kampuni iko pale pale. Mimi Doto Magari influencer, mnipishi kauli nyie bado kabisa.
Lakini Doto, kuna kitu hebu tukiweka sawa hapo. Tuzo moja ya Grammy ambayo Rayvanny ameingiza unailinganisha na tuzo tatu Harmonize. Hebu tuweke sawa, Tanzania wanatamani wasikie kitu hapa.
Wewe unavyoona nani? Sababu nyie wambea waandishi wa habari. Sema wewe. Maana unatafuta maneno. Sema wewe.
Tuzo ya Rayvanny ya Grammy ile ilikuwa baraa.
Rayvanny. Bwana mimi sitaki umbea. Wewe usinigombanishe na mtu yote. Mdogo wangu Rayvanny ndo namba 1 na ndo anawakilisha nchi. Hao wengine pita kule visikolo kwinyo.
Lakini kuna paredi leo kubwa, anasema kutoka airport mpaka Konde Village itakuwa balaa, anasema anataka itetemeshe Dar es Salaam
Paka Konde Village pale.
Hamna, kawaida tu, si faraja.
nzima.
Hata wewe sasa hivi ukiacha kazi, ukipewa kazi na mama Kizimkazi, ushinde tu bandarini au Zanzibar kwenye mikarafuu, lazima ufanye parade ufurahi. Kwa hiyo ni jambo la heri tu la kawaida. Nafsi yake, bana, narudia tena. Jisikie unachotaka kujisikia kufanya duniani. Ndio maana hata ule mapua akivua shati tumbo kama pakacha, mwacheni. Ndio maisha yake, sawa? Haya maisha katalism. Kwa hiyo hana mbinu zingine za kupata riziki. Kwa hiyo mwacheni. Sawa? Hivyo.
Bwana Doto, tuzungumzie sasa kwenye wewe project zako zikoje? Maana watu wanajaribu kufuatilia, wanaokufuatilia hivi sasa wanakufollow.
Mi bado nitafuatiliwa sana. Hata nikiwa Omari Mauti nitafuatiliwa. Si influencer mkubwa afu mzawa.
Project.
Kwa watu wengi wanajua maisha yangu. Kwa lazima wafuatilie project zangu nyingi sana. Na vitu vyangu mimi vya ofisi sitaki kuvisema, vione kwenye mitandao. Mimi sina shobo sijui nini. Sijui ofisi yangu ina MIC, sijui unaona.
Hii ndio sehemu iliyonipa riziki mpaka nina magari matatu sasa hivi.
Mpaka sasa hivi unatamba mjini.
Sawa. Na sina shobo, si kusema eti nikaposti nyumba najenga, nitakuwa nimechelewa. Ujinga, utovu wa nidhamu.
Kuna watu wanaposti wana magorofa, wanaonesha kwamba wana mafanikio.
Utovu wa nidhamu. Wewe miaka yote hujaposti. Mimi nina mdogo wangu wa kike sio huu mwaka sio 40, kajenga tangu na miaka 18 anaingia chuo. Sasa leo mimi umri ndevu kama beberu nikaposti.
Labda nataka kuonesha kwamba
Ujinga unamuonyesha nani? Utakuwa zoba umechelewa. Au ile eti kwenye mitandao mke wangu unamposti. Wewe una akili wewe? Eh? Wewe una akili wewe unaposti?
Anataka labda kuwaonesha labda na kawaacha mbali.
Umuonyeshe nani? Ndio bado zoba kwa wale wanaomfuatisha nao mazoba. Yaani naongea msikie mitandaoni. Nyie mnaomfuatisha mtu si kaposti nyumba anajenga ni zoba. Miaka yote ulikuwepo wapi? Watu wameanza kujenga tangu zama zile Nabii Nuru. Wewe leo na tumbo lako mkubwa mzima, kichwa hakina kichogo, eti nyumba yangu gorofa. Wewe una akili wewe? Acheni ujinga ujinga akili huo. Ndio mnasema mna digrii. Wewe vipi? Hivi mimi kweli umri huu nilivyo kwa influencer star mkubwa eti nimejenga au leo ninunue dude kama hili. Nimenunua hili milioni 400 nimenunua milioni 400 na rukaruka milioni 400 ni uzoba. Ni ujinga wa nidhamu, ulichelewa. Sawa? Kuna watu wana vitu wakiviweka hapa duniani hadi wewe mwenyewe unazimia. Ni wadogo tofauti na wale wakubwa wazima. Ndevu kaa Yuda, watoto wadogo.
Wanataka na kuona nao unajibu.
Siwezi ujinga huo.
Unajibu mapigo.
Mimi kuna ukiniingilia kwenye maungo utaona majibu yangu.
Unaonesha mjengo wako Doto.
Siwezi kujibu upumbavu. Mimi Bagamoyo naeka hapa na kule unarusha jiwe linakoishia. Ushaona nimetangaza? Ah, wewe umechanganyikiwa, twendeni Bagamoyo. Ingieni kwenye lenji.
Tuondoke, tuondoke.
Ingieni kwenye lenji.
Bagamoyo, twende Bagamoyo.
Doto
Oya, unaliona ile jiwe?
Eh.
Bagamoyo linapoishia ndio eneo langu. Sasa hivi nguvu zako.
Ndio eneo lako.
Mimi nishakutangaza hata siku moja.
mbona tujaye kusikia hiyo Doto?
Hujawahi.
Siwezi sasa, si mkubwa. Vitu hivyo nishapitana mida ile. Yaani nishavizoea. Huo ni watu dhahabu hizi zinavyowatoa roho. Ndio maana unaambiwa riziki mwanzo wa chuki. Kila mtu lete ndimu, si nitaleta limao za Mtwara, nitaleta limao za Iringa, wanaumbuka. Kwa hiyo vitu hivi mimi nishavizoea, wao hawajazoea.
Kuna mtu bosi wake anamuita babake. Oh, unaonaje hii?
Ah, bwana. Hemu achana na watu wajinga.
Kwamba anamuita babake bosi wake.
Tuendelee na mlichokifuata hapa.
Anaamini kwenye ulisi yupo.
Narudia tena. Kila anachokifanya binadamu mwenzio anachojisikia muache. Au uonage picha zingine mara kamkalia, mara hivi, vitu vingi vinafanyika. Muacheni. Ajiamini kimaisha. Sawa? Kwa hiyo tuongee tuliyoyafuata, tusimzungumzie mtu hapa. From nowhere, sawa?
Kuna vitu pendi show off. Doto pendi show off kabisa.
Vya nini sasa mimi mzoefu afu mkongwe, veterani. Mimi singuli wa miaka mingi.
Mkongo wa mambo kabisa.
Downtown kitambo.
10 years.
Uko mjini hapa.
Afu afu.
Alafu sisi tumekufuata studio hapa Kinondoni.
We vipi bwana?
Bwana Doto. Watu wanakuchukulia poa ujue. Alafu unajua wewe mtu mkubwa.
Alafu wale maadui ndo wanazidi kunipa umaarufu, labda nikwambieni hilo. Wale wanaosema vibaya kwa watu, endeleeni hivyo hivyo, komenti zenu za kipumbavu za kijanja wekeni, ndo mnazidi kunipeleka duniani. Watu watashangaa, wewe mbona anamdisi Doto Magari? Huyu nani? Katokea wapi? Sijui umenielewa?
Alafu mtu anakupeleka yani.
Yaani wewe ndo unanipeleka. Yaani wewe unaponisema vibaya ndo unazidi kunipeleka mbinguni kwa amani.
Alafu unajua
Pepo nishaiona. Yaani dhambi zangu unabeba wewe unaonisema.
kitu tofauti ambacho wewe unacho. Kwanza wewe una Godfather. Wewe wasanii wakubwa wakubwa wako nao na hype.
Oya,
Alafu wewe mwanangu upo na wasanii lakini bado unaenda.
ngoja nikwambie. Mimi tangu nianze brand yangu mpaka nimekuwa star, sijai kuwa nyuma ya msanii yoyote kusikiliza ushuzi wake matakoni. Kama yule Mapua. Kutwa kwa kwenye ushuzi wa mwenzie jitu zima, kutwa kita anasikiliza ushuzi wa mwenzie matakoni, ana akili yule.
Anatembelea brand yao.
Mimi nikuta brand ushaniona na rafiki msanii zidi ya mdogo wangu Rayvanny, na hujai kuniona niko nyuma ushuzi wake na ganda. Tunakutana kimipango ofisini, nimechukua maokoto $10,000 naondoka. Sawa, ndio heshima inayotakiwa. Sasa jitu zima kama ile ndevu kaa Yuda kichogo, unajua anakomwe yule Mapua eh? Mkomwe huo, anaburuzwa tu. Kutwa nyuma ushuzi wa mwenzio, una akili wewe.
Sasa ukipata nafasi kama ukaa karibu na mtu kama yule pale, unafikiri utaendaje, utaenda mjini kiasi gani?
Nani? Siwezi kwanza. Naanzaje mimi? Isa ananitosha msukuma wangu huyu Mnyamwezi Isa huyu anaovaa ndala kila siku kama Mwalimu Hasani ananitosha. Mimi vipi bwana? Sisi ndo watoto wa mjini tunaosifika, tuje kubadilisha tajiri. Sawa, tajiri huyo huyo Januari mpaka Desemba. Sasa naenda wapi kwa timu Mnyamwezi ana mali kibao? Ndugu zake wenyewe kwa wachache, wawili wanalima tumbaku. Sisi ndo tunalinda mazao. Sasa naenda wapi? Nakwenda wapi?
Una pa kwenda.
Nakwenda wapi? Magari yote nafanya ninavyotaka, nikaijua boneti nifungue gari kunaendesha boneti liko wazi mimi.
Ni wewe tu.
Bwana, helikopta vipi? Ndege imeshindikana kununuliwa ndege.
Samani. Tena samani.
Ndege bwana imeshindikanika.
We.
Watu wameisubiri ndege we wapi?
Wewe, samani hivyo vitu. Samani kabisa, tuongee vitu vingine.
Wapi Doto? Watu wameshindwa.
Nieleze mama Kizimkazi leo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan katoa ajira kwa vijana wangapi? Kizimkazi. Sio unaniambia habari za wapi?
Mama Samia
Wewe. Na habari za mama siziongelee, nitaziongelea kesho kutwa Zanzibar.
Kwa zilikuwa zile zilikuwa.